Sasa ukiangalia especially soko hapa si bado ni dogo. Kwa hiyo kutokana na udogo wa soko bado mapato yetu yanakuwa yako chini kwa sababu ya soko ni changamoto, ila walau tungekuwa na soko kama la Kunduchi ama feri kidogo kipato kingekuwa juu, kwa sababu sehemu zile kidogo zina movement za watu tofauti na hapa.
Kwa upande mwingine, changamoto ipi ambayo maybe ipo maeneo haya ulitamani hata serikali, labda ombi lako kwa serikali iweze kuboresha zaidi kwa maeneo kama haya, iweze kuwakumbuka wavuvi, kwa sababu ndio mwaka umeanza mapema hivi. Labda kwa mwaka 2024 walishindwa, kwa mwaka huu ni nini ombi lako kwa serikali?
Ombi kubwa kwa upande wa hapa kwa kweli ni soko. Watujengee soko zuri ambalo linaweza likawa walau likawatamanisha watu. Unajua bado ukiangalia hapa tunasema ni local. Sababu ukiangalia kama pale ndio eneo la mnada. Huwezi ukalilinganisha na feri wala huwezi ukalilinganisha na Kunduchi. Kwa hiyo kutokana na ubora wa soko ndivyo na movement ya watu itakavyoongezeka, kwa sababu mtu akija hapa akiona uhalisia wa hapa,
Waweke soko la samaki.
hiyo ndio changamoto kidogo kwa hapa. Unaweza kukutana na upepo baharini ukachelewa kufika hapa. Utafika pale utakuta kamnada kashaisha, kwa sababu mnada ni mdogo. Mnada ushaisha na watu washaondoka. Kwa hiyo inakulazimu kubeba samaki zako hapa, otherwise uende Kunduchi ama uende feri.
Biashara hapa ya samaki na vipindi tofauti tofauti. Kuna kipindi biashara inakuwepo, samaki wanapatikana kwa wingi, lakini biashara huwa inapungua au inakata kipindi kinapokuwa na ukosefu wa wateja wa samaki. Inapotokea changamoto ya samaki, hata wateja nao pia kwetu hapa wanakata. Umeona? Kwa hiyo sasa hata kipindi cha mavuvi yanaporudi, wateja kurudi kwa haraka na kuwa pia ni changamoto. Unaweza kukuta mpaka dakika hii mtu katoka baharini, samaki anao wa kuwauza hana, inabidi samaki wale wadogo walio nao aidha apeleke mtaani au wapeleke soko kubwa kama Feri au Kunduchi.